Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tungetaka kutoa shukurani kwa sababu ya majira haya na saa hii ambayo umetujalia. Baba, tunajua ya kwamba wewe ndiwe unapanga kila kitu na tunajua ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwako. Basi Bwana, katika mkutano wa jioni ya leo, watoto wako wako hapa katika jukwaa hili, na ninaomba ya kwamba Bwana, kwa njia ya Roho Mtakatifu uweze kuwahudumia, uweze kunena nasi kila mmoja wetu. Unajua Bwana matarajio ya mioyo, unajua hali ya mioyo yetu Bwana, na ninaomba ya kwamba uweze kunena pamoja nasi. Ninaomba ya kwamba ndugu yetu ambaye Bwana imekupendeza ukamtumie jioni hii, uweze kumvuvia kwa Roho Mtakatifu, ili yale ambayo atasema Bwana yawe tu ni mapenzi yako na yaweze Bwana kukutana na haja zilizo katika maisha yetu. Ninaomba ya kwamba kupitia kwa neno lako utaweza kuponya nafsi na roho na mwili Bwana, ili tuweze kupata uponyaji mkamilifu. Asante Baba, mvuvie ndugu yetu wakati ananena neno hili, na uweze kuwa na kila mmoja wetu, tupatie utulivu Bwana katika makazi yetu, tuweze kuwa na amani wakati tunasikiza neno lako Bwana. Na baada ya mambo yote, sifa na utukufu na shukurani zikurejee wewe, kwa sababu ni wewe peke yako Bwana ustahilie. Asante Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako tukiomba ya kwamba mapenzi ya binadamu yasifanyike kwa njia yoyote, lakini mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo yawe ni hayo ambayo yatatendeka. Tunahimidi jina lako Bwana, na tunajua wewe ni mwaminifu. Tunakuenzi Bwana na tunakukaribisha kwenye jukwaa, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo ningetaka kualika Pastor Benjamin Mwanzia, ndugu yetu ambaye ni mchungaji wa kanisa la Kiamuturi. Ndugu Mwanzia, iwapo unanipata basi unaweza kuchukua nafasi hii na uweze kuendelea vile ambavyo Mungu amekujalia.
Bwana awabariki na wasalimu kila mmoja wetu ama kila mmoja wenu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikiamini ya kwamba Bwana ameweza kutayarisha mioyo yetu ili tuweze kukuja pamoja katika ushirika wa jioni, tukiendelea katika mikutano.
Amina.
Maanake mikutano ilianza jana masaa kama haya, ikaendelea leo mchana masaa ya asubuhi, na tena jioni kukakuwa na mkutano. Na katika hiyo mikutano yote ambayo imepita, tumekuwa tukiona mkono wa Mungu, tumeona vile Mungu ameshughulika na vile chakula kinatufikia katika ile njia ambayo ifaayo, kwa maana tunajua ya kwamba wakati tuko hapa tukiwa katika nyakati za mwisho, tunatazamia kupata chakula cha wakati wa mwisho, kwa sababu ndicho kinamfanya bibi harusi ili aweze kuondoka hapa duniani ama aweze kushinda mambo yote yale yanainuka hapa duniani na kufanyika madhihirisho ya neno la wakati huyu katika wakati wa mwisho. Kwa hivyo pahali popote unapoketi, naamini ya kwamba umeomba, hujakuja tu kuketi tu uone vile kutaenda. Naamini ya kwamba umeomba, na pia nasema mhuduma akiomba, washirika na wao wakiomba, wakati tunakuja pamoja nikulete ile sese la moto pamoja na Mungu hatakosa kuonekana, Mungu atakuwa anaonekana. Kwa hivyo naamini ya kwamba jioni ya leo kama umetayarisha moyo wako na ukaacha Mungu naye apate hatamu ndani mwako na ukakuja kuketi ili tuweze kukula katika hii meza, naamini ya kwamba hatuna budi kuona Bwana akidhihirisha neno lake na akilifunua katika jioni la leo. Kwa hivyo nawaalika nyote ili tukaweze kukua pamoja, nikiamini ya kwamba Bwana atanisaidia ili niendelee kujenga juu ya lile jiwe ama yale mawe wandugu walikuwa wanawekelea, kwa sababu tunapenda sana kuona tukija na kuweka jiwe juu ya kila jiwe ambalo lilikuwa limewekwa, kwa sababu tunadhamini wale wandugu ambao walikuwa wanahudumu, na tunadhamini ya kwamba huduma Mungu amekuja kufanya kitu kimoja, kwa sababu ameufunua katika wakati wa mwisho, na ule ufunuo ndio unaendelea kufanya kazi ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo tunafurahia kuona ya kwamba tunakuja na kujenga mmoja kwa juu ya ufunuo ule mwingine. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo bila kuchukua wakati mwingi, nitauliza ili tuweze kuomba tena, alafu kutoka pale tutaingia katika neno ili tuweze kusoma neno, na kutoka pale tutaweza kuendelea. Bwana awabariki sana. Tutaomba. Tunakusifu na kukuinua Mungu wetu jioni ya leo. Tunasema ni asante kwa wakati mwingine mwema ambao umepeana kwetu. Bwana wetu, tumekuwa tumeketi chini ya ujumbe wa wakati wa mchana na wakati wa asubuhi, Mungu wetu, na tumeona ukijitukuza na kujidhihirisha katika njia ya maajabu. Hata kuanzia jana Bwana tumekuona. Baba, ninaomba usiti kuongeza baraka zako juu ya huduma wale walituhudumia kutoka jana mpaka hii masaa ambayo imepita ya jioni. Mungu wetu, baraka zako wacha sikazidi kukua juu yao, ukibariki kila mmoja wetu Bwana na kuwasaidia sana Mungu wetu, na kuzidi kuchukua tamu ndani yao Mungu wetu. Na sasa tuko hapa ili tukaweze kukula tena kutoka kwako, kwa sababu Bwana chakula chako ni kingi, akiwezi kikaisha, na umetualika ili tuweze kukuja pamoja na tuweze kukula Bwana. Twajipeana mikononi mwako na kusalimisha mambo yote mikononi mwako Bwana, nikiomba ukachukue ushukani na utawala juu ya kila mmoja, tukifunga kila nguvu za mwovu katika jina lako Yesu Kristo, tukiomba Bwana ukatawale mioyo yetu. Tunaomba wakati neno lako nitakapolinena Bwana, hiyo neno likapate nafasi katika mioyo ya wana na bidii zako. Najipeana kwako Bwana, ukaniondoe njiani, ukanijalie na kunishindania katika mambo yote Bwana, ukanifute karibu na wewe Bwana. Chukua kinywa changu, chukua mawazo yangu Bwana, chukua chochote Bwana kile kinaweza simama njiani Mungu wetu, ukaondoe ili ukapate nafasi nzuri katika huyu ujumbe Bwana. Asante Mungu wetu, tutajipeana kwako, tujalie Bwana wetu, ili tukaketi na baadaye tukaseme ya kwamba ilikuwa na faida sana kuketi chini ya meza, kuketi pahali kuna meza yako, pahali kuna chakula ambacho umekiandaa. Tujipeana mikononi mwako na kila kitu ukipeana mbele zako Bwana. Hata nitakapokwenda kulisoma neno, naomba ukanisaidie Bwana, nao wasikilizaji ukawasaidie kusikia lile neno Bwana, ukalipake neno lako, ukapake wasikilizaji, ukanipake nami Bwana, ili Mungu wetu neno likawe na faida katika mioyo yetu. Tujisalimisha kwako Mungu wetu, maanake tunakutegemea na kukutazamia, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo jioni ya leo ninawaalika kila mmoja wetu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ili tukaketi katika meza pamoja, nikiamini ya kwamba Bwana atakuwa na njia yake ya kipekee, na ninawaalika katika Biblia zetu ili tukasome katika kitabu cha Waefeso kifungu cha kwanza mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Ephesians chapter 1 verse 7 to verse 12. Hapo ndipo nitasoma jioni ya leo, na kwa neema za Mungu funzo la jioni la leo nitalitoa hapo. Maandiko inasema hivi, nitasoma. In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to his riches of his grace, wherein he hath abounded towards us in all wisdom and prudence, having made known unto us the mystery of his will, according to his good pleasure, which he hath purposed in himself, that in dispensation of the fullness of the times he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in him, in whom In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will, that we should be to the praise of his glory, who first trusted in Christ. Bwana na abariki usomaji wa neno lake. Kama tulikuwa tumesimama, tunaweza kuketi. Na hapo ndipo ningependa kutoa funzo katika jioni la leo, bali kwa neema za Mungu atatupea kuweza kushirikiana pamoja. Funzo lenyewe nilikuwa naita hivi: kumiliki urithi wetu na kuudhihirisha. Kumiliki urithi wetu na kuudhihirisha, kwa sababu tunajua ya kwamba twaishi katika nyakati za mwisho. Kila kitu kinaenda kikifika mwisho, wakati unaenda ukifika mwisho, hata wanasayansi nao wanaenda mambo yao ikifika mwisho, dunia inaenda ikifika mwisho, na kila kitu chochote mwanadamu alikuwa anafikiria kama ni hiyo, nayo hiyo yote inaenda ikifika mwisho. Na kama vile Mungu aliye mwingi wa rehema na vile amekuwa akinena kwa ajili yetu kupitia manabii katika vizazi ambazo zimepita, tunaona ya kwamba mambo yote yalikuwa yanaenda katika siku za mwisho, na tunatazama nasi tunajiona ya kwamba tuko katika nyakati zile ambazo ni nyakati za wakati wa mwisho. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kutufanya tukue katika huu wakati wa mwisho na kutufanya tujionee mambo yale tulikuwa tunafanya kuyasikia. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba sisi ni kisasi ambacho Mungu ametutunukia sana, kwa sababu mambo ambayo tunayaona kuna watu ambao hawajawahi kuyaona. Kuna watu ambao walifanya kuyasikia na walikuwa wanashangaa na itakuwa namna gani wakati itafika wakati wa mambo yale iweze kutokea. Bwana atusaidie sana. Tunaona kuanzia nyakati zote za manabii, amen, wakati walikuwa hapa wananena, alafu wakitupa darubini ya macho yao wanaona ya kwamba hiyo ni kitu itafanyika katika nyakati za mwisho, siku ambazo wao hawatakuwa. Na natumainia ya kwamba katika maombi yao walikuwa wanaona ya kwamba kama Mungu ameruhusu, angeruhusu ili aweze kuwaweka, ili waweze kufikia katika wakati ule, ingekuwa ni furaha kwao. Amen. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amepanga majira na akapangia kila watu katika ule wakati watakuja kutokea, na akapanga kile kitaendelea katika kila wakati, ndio hawakuwezeshwa. Wakati wao ulikuwa ni ule walikuwa hapa duniani. Amen. Na hivi sasa si wakati wao, ni wakati wa watu wengine wale kupitia sauti ya nabii wa wakati anasema ya kwamba na kutakuwa na watu, alikuwa anasema hivyo ya kwamba kutakuwa na watu hapa duniani wale watakuwa wao ndio sauti ya mwisho hapa duniani. Bwana atusaidie sana. Na tunaweza kusema ya kwamba kwa sababu sasa nabii alikuwa ananena akifanya kuona watu ambao watakuwa, na sisi tuko hapa, ama tunapotazama majira na Mungu vile anajiendelesha ndani ya watoto wake, tunaona neno lile lilikuwa limenenwa na yule nabii akinena juu ya vile kutakuwa na watu ambao watakuwa wao ndio hasa sauti ya Mungu hapa duniani. Tunaona yale majira yamefika, na wale watu sasa tunaweza sema ya kwamba ilikuwa ni kitu inakuja, lakini ule wakati sasa umefika. Kwa hivyo tunaweza sema namna gani? Tunaweza sema ya kwamba duniani hivi sasa kuna watu ambao ni sauti ya Mungu hivi sasa, na hao ndio madhihirisho ya Mungu hapa duniani. Amen.
Kwa sababu ni lazima wakati tunaongea juu ya urithi wetu tuone Mungu alikuwa amenena nini kutuhusu. Tuone ni nini Mungu aliachilia manabii akakipitisha katika vinywa vya manabii kuhusu wakati huu, kwa sababu urithi wetu tunaanza kuona kupitia pale. Alafu wakati tunauona na tunaona ya kwamba Mungu amechukua neno lile alikuwa amelificha akaanza kulifunua ndani ya watu. Amen. Kwa sababu ni wakati wa urithi. Amen. Urithi wetu hatutapewa wakati tutafika mbinguni. Urithi wetu tunapewa hivi sasa. Na kitabu cha Waefeso, hicho kitabu ni kitabu cha kuweza kuweka mtu pahali anastahili katika mwanya wake, ama katika pahali pale Mungu alikuwa amemteulia. Bwana tusaidie sana. Na ninaweza nikasema hivi ya kwamba kila mtu yoyote Mungu alikuwa amemteua, mtu yule hako na urithi. Hakuna mteule hana urithi. Lakini mtu kama si mteule ndio utapata hana urithi, ana kitu chochote ambacho anaweza pata, kwa sababu hakukuwa ameteuliwa kukuwa mtu ambaye anaweza akapata urithi. Tuko na Isaac na tuko na Ismail. Wakati ilifika ili urithi Abraham aanze kugawa, ilihakikishwa ya kwamba kwa sababu Ismail yeye alifanya kuzaliwa na mwanamke ambao alikuwa si wa pale. Wakati urithi ulikuwa unagawa, alikuwa ashafukuzwa yule mwanamke pamoja na yule kijana, ili urithi ukingawa asikuwe ya kwamba anaanza kuona anafaa kukuwa na sehemu ambayo anaweza akapata pale. Bwana asaidie sana. Na wakati Abrahamu alianza kuongea juu ya vitu zake, hata wakati Eliasa anatumwa anaambiwa enda utafute msichana, maneno yale alikuwa anaongea na yule msichana ni akimwonyesha ya kwamba na ule urithi ambao uko pale ni wa yule kijana, vitu zote zile ziko pale ni za yule kijana. Kwa sababu wakati Mungu huwa anaongea, anajua ya kwamba urithi unafaa nani na ni nani hafai. Bwana tusaidie sana. Na kitu kingine, ili uweze kupata ule urithi, unafaa ukuwe mzaliwa damu ya pale. Amen. Ili hata kama itakuja kuleta tashwishi ama shida, iende ifanywe kitu inaitwa DNA, ionekane ya kwamba umetoka kutokea wapi na mpaka sasa wewe ni kama umekuja na njia gani, ili ukuje kusema ya kwamba unataka urithi. Bwana atujalie sana. Kwa hiyo lazima ukuwe mzaliwa, lazima ukuwe umezaliwa pale ili uweze kupata kile Mungu alikuwa ametenga ama akateua kama urithi wako. Amen. So ndio maana tunasema ya kwamba kwanza tunatazama ni nini Mungu alikuwa amenena kutuhusu. Na hivyo ndivyo Yesu alifanya wakati alikuwa hapa. Yesu alikuwa anakimbizana na kile kilinenwa kumuhusu. Amen. Ndio maana hata anaonekana akienda siku moja hekaluni, wazee wanampea chuo wakifikiria atasoma pahali popote pale ataona, kwa sababu chuo kimejaa maneno mengi. Na hivyo hata ndivyo ilivyo katika wakati huyu. Kuna mambo mengi tungeshughulika nayo, kuna mambo mengi tungekimbisana nayo, lakini tunaweza kosa kukimbisana nayo kwa sababu urithi wetu hauko pale. Tunakazia macho sana tukitazamia pahali kuna urithi wetu, na macho yetu haitoki pale, na hatuwezi kung'olewa pale kwa sababu urithi wetu uko pale. Wakati Esau na Yakobo walizaliwa na ikafika ni wakati wa kupeana urithi. Amen. Kwa sababu Esau hakukuwa na urithi, wakati alienda kutafuta chakula na akakuja akapata ya kwamba kuna njaa mingi na hajapata, alikuja kwa Yakobo akiwa na njaa, pasipo kujua ya kwamba
Mungu alikuwa ametengeneza ile hali ndugu yule aende atafute chakula akose na akuje akiwa na njaa, na aende kwa Yakobo ili aende aweze kutafuta msaada pale, na katika kule kutafuta ule msaada akauza urithi wake pasipo kujua birthright yake. Ilikuwa ni birthright, haki yake ya kuzaliwa. Amen. Akaenda akauza pale bila kutokujua, kwa sababu aliulizwa kitu kimoja na Yakobo, naye kile nitakuitisha nayo utanipea. Akasema hiyo haina shida. Na ile ndio ile shida tuko nayo hapa duniani, ya kwamba tunaona dunia inainuka na mambo ya hii dunia inainuka mpaka mtu anauza urithi wake bila kujua. Lakini naweza nikasema ya kwamba mtu anaweza kuuza kale ako nako kwa sababu hakukuwa na kitu, hakukuwa na kitu ambacho kinaweza kumsaidia katika ya maisha, katika uokovu wake mpaka wakati wa mwisho, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba na tumetiwa muhuri mpaka siku ya mwisho, na tumeweza kutiwa muhuri na muhuri wa Mungu mpaka siku ya mwisho. So ndio maana Esau hakuona ya kwamba kama iko na maana vile akuwe na urithi na akufe na njaa ama akufe na ugonjwa, akaona haistahili, heri ause hiyo, heri akae bila hiyo, na hakikishe ya kwamba maisha hapa duniani yake imeendelea vizuri. Bwana tusaidie sana, na wacha nikuambie, ili tukue hapa duniani, maisha yetu Mungu ameipanga. Amen. Na si mtu anasafanya maisha yako ikuwe mzuri, ni Mungu anasafanya maisha yako ikuwe mzuri. Si mtu ameshikilia maisha yako. Maisha yetu imeshikiliwa na Mungu, na maisha yetu iko mikononi mwa Mungu, haiko mikononi mwa mtu. Amen. Lakini wakati unaanza kuona ya kwamba ni kama iko katika mikono ya mtu, hapo ndipo utakuja kupata ya kwamba na wewe umeuza ile inaitwa haki yako ili uweze kuishi ama uweze kusurvive. Amen. Na hapo ndipo tunaona ya kwamba tumepewa kila mmoja wetu katika majira haya mtu kukuwa na msimamo, kujua ya kwamba pahali unasimama na kujua ya kwamba ni nini unategemea katika majira haya, na kujua ya kwamba pahali imani yako iko, kwa sababu maandiko inauliza ya kwamba na wakati mwanadamu atakuja atapata kweli ile imani? Ni swali inaulizwa ya kwamba imani ile ambayo alipeana, amen, atakuja kuipata ama atapata ya kwamba ni watu hawana imani. Na wakati anauliza hivyo, usichukue kama mchezo, kwa sababu wakati ananena juu ya imani, anajua imani ile amepeana katika kila kizazi. Maandiko inasema ya kwamba na kila kizazi kikapewa kiwango chake, na kila kizazi Mungu akapeana kila alikuwa anajua ya kwamba kitaweza kusimama juu ya kila changamoto ambazo zitainuka katika kizazi kile. Amen. Na hakuna changamoto zilikuwa ziinuke juu ya kila kizazi ikuwe ya kwamba Mungu hakukuwa anajua ama hakukuwa anaona. Kila changamoto zilikuwa zimeonekana kibele. Ni watu hawangeweza kuona kibele, ni watu hawangeweza kujua kibele. Amen. Lakini kwa sababu tuko hapa, kwa sababu wakati umefika ili Mungu akajitukuse, ili Mungu akajidhihirishe, anaanza kuonyesha ya kwamba ni nini alikuwa ameficha, ni nini alikuwa ameweka tangia misingi yote, tangia misingi ya ulimwengu. Kwa sababu ni wakati huyu tumepata kuweza kuelewa ya kwamba ni nini Mungu alikuwa ameweka. Tazama katika wakati ule mwingine Mungu alikuwa akijifunua. Amen. Katika visehemu visehemu alikuwa anajidhihirisha katika visehemu visehemu. Amen. Alikuwa kama kuna kitu anafanya, Alikuwa anafanya, lakini ulikuwa unaona ya kwamba amefanya, lakini kuna kitu imebaki haijafanyika. Bwana tusaidie sana. Mpaka pahali pengine nabii akaanza kusema ya kwamba na Mungu wakati ananena neno lake analinena, lakini anaacha kuna chembe chembe fulani ambazo anasiacha hivyo, hizo hasineni, hizo anasiacha hivyo. Amen. Na anaacha hivyo kimakusudi, akijua kwa nini ameacha hivyo, kwa sababu kile huwa anaacha hivyo, hiyo sasa ndio tunaita siri yake. Amen. Hiyo ndio tunaweza sema ya kwamba kuna kitu pale hataki kuinena kwa watu ili waweze kusikia katika masikio, anataka tu kuiacha hivyo, lakini katika kile amenena anakuwa anajua ya kwamba hiyo kwa wale wateule itaweza kufunua ile ingine iko mbele. Bwana tusaidie sana, kwa sababu si wakati neno linanenwa, linanenwa tu kwetu, si linanenwa kwa kila mtu mpaka anasikia. Hata hiyo neno kwa sababu imewekwa katika vitabu, hata mulevi akipitia hapo kwako na umpee zile vitabu akusomee, si mulevi atakusomea, si atakuambia ya kwamba and Brother Branham says, kwa sababu imeandikwa hivyo katika vitabu. Amen. Na wacha niseme hivi, Bwana tusaidie sana. Kuna watu wako hivyo, huwezi kuwatofautisha na yule mtu. Wao wanajua ujumbe, wao wanajua vile ujumbe unasema kutoka cover mpaka cover. Amen. Lakini hata hivyo utakuja kushituka kujua ya kwamba baadaye Mungu hatakuja kutafutana na wale walikuwa wanajua ujumbe, kwa sababu hiyo haiwezi suluhisha ile shida hiko ya wakati huyu. Sikujua. Bwana tusaidie sana. Hata wakati Yesu alishinda shetani pale, wakati alikuwa ametoka katika jangwa, hakumshinda kwa sababu Yesu alikuwa anajua maandiko. Amen. Huwezi ukashinda changamoto kwa sababu unajua vile kuna nenwa. Unashinda changamoto kwa sababu unafanyika kile kilikuwa kimenenwa, si kwa sababu unajua sana. Bwana tusaidie sana. Na wacha nikuonyeshe ndio ujue ni kweli. Tazama nyakati nabii Isaya alikuwa ananena kuhusu bikira kukuja kupata mimba na kuleta mwana. Amen. Wengi walijua, wengi walikuwa na ufahamu ya kwamba kumenenwa. Wengi walikuwa wanaanza kukukotia day by day vile Isaya alisema, lakini wakati ilifika ni kutimizwa. Amen. Haikukuwa ya kwamba mtu akibisana na kuona Isaya kwani hakukuwa anaelewa vile alikuwa anasema ama ni nini kinaendelea. Amen. Wakati ilifika ili Mungu aweze kutimiza lile neno, alichukua mtu wa kudhihirisha lile neno. Bwana tusaidie sana. Na nataka kusema hivi ya kwamba hiyo koti ilikuwa imenenwa na Isaya, siku hiyo ile koti ilipata mtu. Amen. Ilikuwa ishawahi mtafuta na ikampata, lakini ilikuja kudhihirisha ya kwamba ni nani wakati Gabrieli anatumwa ili atembee aende kwa msichana ambaye anaitwa Maria. Bwana tujalie sana. Maria, unajua ya kwamba alikuwa ni madhihirisho ya ile quote. Amen. Na hivyo ndivyo Mungu anatazama katika mioyo yetu ama katika maisha yetu. Si ati anatazama wale tuko na quote mingi ama wale tunajua quote mingi, kwa sababu mara mingi unaweza tazama unaona ya kwamba ili mtu aweze kukupuruvia ya kwamba Mungu kuna kitu anafanya katika kizazi hiki, ni quote mingi anakuletea ili akuonyeshe, amen, ya kwamba vile kuko na ya kwamba kile kilinenwa na kile unaona kinaweza fanyika na kile hakiwezi fanyika, ni quote tunaonyeshana nazo. Lakini naamini ya kwamba itafika pahali Mungu atakuwa anatazama watu wale wanajua ile koti vile inasema, na watu wale walisikia vile kulisemwa. Atatazama mtu yule ambaye amesimama na kufanyika ile koti. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo ujue hivyo ya kwamba pahali hivi sasa Mungu anatuingiza ni kuona watu wamefanyika kile alinena kupitia manabii na kile alikuwa ameweka tangia misingi ya ulimwengu. Anatazamia. Amen. Na kama anatazamia, ujue atazamii kwa watu wale ambao ati kwa sababu hao wameelimika sana, ati kwa sababu hao wanajua mambo mengi, ati kwa sababu hao wako na sifa, ati kwa sababu hao wanajulikana sana. Si namna hiyo. Neno linasema ya kwamba he is handing out, yeye anatafuta ile mioyo ambayo ilikuwa teule. Kwa hivyo itachukua mtu ambaye alikuwa mteule ili kutimiza lile neno la wakati huyu, kwa sababu neno lile haswa, hiyo ndio urithi wetu. Amen. Haswa urithi wetu si ati ni kwa sababu tu ni kitu ilinenwa na ikakaa tu pale tukisema ya kwamba ni urithi wetu. Hata kama mambo ya urithi inanenwa, inafikanga pahali mpaka inapeanwa. Mwenye mboma hata akuja aanze kunena juu ya zile vitu ako nazo na yale mambo ako nayo katika ile boma, kwani anashindianga tu kunena akisema na hizi ni zangu kila mara. Akishindia kusema na hizi nitakuja kufanya nazo nini na nini. Si kuna pahali nafikanga anaona ya kwamba watoto wake wamekomaa, na wakati wamekomaa si anakujanga anaita watoto, anaanza kuangawia, anawaambia wewe pahali fulani hapo ni kwako, na wewe kitu fulani ambayo nimeweka pahali fulani hiyo ni yako, na ile nayo iko mahali fulani. Anaambia watoto wake hiyo nao ni yako, ili ufanye nayo kulingana na vile unaona. Bwana tusaidie sana. Na kwa sababu tuko hapa na bibi harusi ako na mawazo ya Kristo, wakati huyu urithi unapeanwa, kwa sababu ni wakati wa ukomavu. Watoto huwa hawapewi urithi wakiwa wachanga kama hawaelewi. Amen. Kama hawaelewi vile ama njia ya kufanya na ule urithi ama jinsi ya kuutumia, wanangojewa wakomae. Amen. Na baada ya kukomaa ni baba anatazama, anaona ya kwamba kulingana na yale matendo yanafanywa na watoto wangu, inaonekana wamekomaa. Kulingana na vile wananena, inaonekana wamekomaa. Amen. Na baada ya kukomaa, hapo ndipo sasa anawaita, wanakusanyika pamoja, alafu anaanza kuongea juu ya vitu zake. Amen. Naamini ya kwamba tumefika wakati wa ukomavu, na wakati wa ukomavu ni wakati wa mbegu ile ilikuwa imepandwa. Amen. Imefikia pahali ili ikatokee tena, na imetokea. Ni wakati wa ile mbegu hivi sasa kukaa mbele za jua. Amen. Ili iweze kupata faida zote za Mungu, ipate vitu vyote zile ni za Mungu, kwa sababu lazima ikuja idhihirishe uhai wote ule ulikuwa pale na kuonyesha ya kwamba kile kilikuwa ndani ya ile mbegu chote kimekuja kikakusanyika pale katika ile mbegu. Amen. Ndio maana tunasema ya kwamba we are in harvest time, tunaishi wakati wa mavuno. Amen. Ni nini kinafunwa? Ni ile mbegu ambayo ilikuwa imepandwa, ile ilikuwa imewekwa katika ardhi. Amen. Na wakati Yesu alikuwa hapa, akateswa, akahangaishwa, akafanyiwa mambo mengi sana akiwa hapa duniani. Amen. Mpaka mwishowe akapelekwa Kalvari, akaenda akakufa pale. Baada ya kukufa pale, kwa sababu alikuwa amenena katika neno lake akasema ya kwamba na niko na uwezo wa kuweka ili hekalu chini, na baada ya siku 3 ninainua tena. Amen. Ilikuwa ni mbegu ambayo ilikuwa imewekwa katika ardhi, ilikuwa imewekwa pale chini ili iweze kuoza ikiwa pale, na wakati wa kuoza, amen, baadaye wakati itainuka tena itakuwa na haki ya kuleta mbegu mingi, lakini zinafanana nayo, si tofauti nayo. Kwa hivyo Kristo kukufa msalabani akainuka tena, mbegu zingine zikapatikana. Amen. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba na kanisa likazaliwa katika siku ya Pentecost. Kanisa likazaliwa. Amen. Ilikuwa inaonyesha ya kwamba mmea umechipuka, na katika vizazi zote saba za makanisa ule mmea umekuwa ukiendelea kukua. Amen. Lakini sasa mmea kila wakati si kushindia kukua, unafikanga pahali unafika mwisho, na wakati unafika mwisho unaanza kudhihirisha ni nini kilikuwa pale. Unakumbuka Yesu vile alikuwa anasema, akauliza ya kwamba na Bwana, wewe nawe umeenda ukapanda mbegu njema, lakini tunaona ya kwamba kuna mbegu zingine zimeanza kutokea hatusielewi. Akaambia wale walikuwa wanataka kung'oa, hapana, msikang'oe. Amen, achaneni nazo. Wakati utafika ambao ni wakati wa mavuno, ile kila mbegu litajionyesha, kila mbegu litajidhihirisha, itaweza kujulikana ni nini ilikuwa ni ile mbegu. Amen. Kwa sababu kuna zingine mara nyingine zinaonekana zikiwa mzuri sana, zikiwa zinafurahia sana, zikionekana ya kwamba inaonekana, ikifika wakati wa kuzaa italete mazao ambayo iko na nguvu, italete mazao ambayo tutaweza kukula vizuri, ambayo itafurahisha kila mtu akikula. Amen. Lakini hiyo ni macho huwa inaona hivyo. Kama unaweza ngojea mpaka wakati wa mavuno, mbegu zingine zinaweza zikakushangaza. Amen. Na wakati naongea kuhusu mbegu, si saa hii siongei kuhusu maharagwe na mahindi. Nataka uishike kiroho, usishike kiakili. Amen. Mambo ya kiroho inashikwa kiroho. Ikifika ni mambo ya akili, yoshika kiakili. Na hapa tunanena kiroho. Kwa hivyo nataka unase kiroho. Bwana tusaidie sana. Hizi mbegu zilikuwa ni watu ambao wamepita katika hizi nyakati zote. Amen. Na sasa hivi katika kizazi cha mwisho ambao kilikuwa kinaitwa Laodikia, hapo ndipo ilikuwa ya kwamba mbegu ikuje itengane na kapi. Amen. Kwa sababu Laodikia ni mfano wa kapi. Amen. Inaonyesha Maria. Maria ndani yake kulikuwa na mbegu ambao ilikuwa inaitwa Yesu. Lakini bila Yesu, amen, ambaye ni mbegu, Maria angepata usaidizi. Ndio maana anaambiwa ya kwamba wakati wanafunzi wanaenda katika chumba cha juu, unafaa uende ujumuike na wao ili kile watapata na wewe upate. Amen. So alikuwa aende pale akajumuike na wao. Amen. Msaada wa Roho Mtakatifu akija, naye akuwe pale apate ule msaada bila kujidai ya kwamba ati yeye ndiye alizaa Yesu. Hakuna chochote ilikuwa inamaanisha kukuwa ya kwamba Maria alizaa Yesu. Amen. Na naweza kusema ya kwamba ndio iliweza kufanyika ikiwa ya kwamba wakati Maria alichukua mimba, ili mgharimu akae miezi 9 kama wale wanawake wengine, na Yesu akuja kuzaliwa kwa kuonyesha ya kwamba alikuwa amebebwa na mtu. Amen. Lakini kwa sababu alikuwa Mungu, alikuwa baada ya yule mtu kutoka, alikuwa baada ya ile mbegu kutoka. Amen.
Ikuwe ya kwamba ile mbegu itadhihirisha pahali ilikuwa imetoka. Ndio maana Maria na Yosefu hawangedai ya kwamba Yesu ni wao. Yesu hakukuwa wao. Walikuwa wanahitaji Yesu katika mioyo yao ili waweze kusaidika. Walikuwa wanahitaji mkombozi, na ule mkombozi ni ile mbegu ambayo ilikuwa ndani yao. Amen. Hiyo ndio ilikuwa iwakomboe. Mbegu ile ndio ilikuwa iwasaidie. Amen. Ndio maana hapawezi kukuwa na mtu ambaye anaruhusiwa kuomba Maria, kwa sababu Maria ni mwanamke kama yule unaona hapa. Maria ni mtu kama yule tunaona hapa. Ni Mungu alifanya kumchukua, na hakuna chochote Maria alichangia. Maria alifanya tu kuchukuliwa ili Mungu aweze kumtumia. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo wakati tunajitazama na tunatazama wakati huyu, tunaanza kuona ya kwamba Mungu anahitaji watu wale atatumia hivi sasa kudhihirisha neno lake. Amen. Na ndiposa tunasema ya kwamba watu wale haswa ndio wakati alienda Kalvari ili akaweza kukufa pale, watu wale ndio alikuwa anakomboa kwa ile damu yake. Amen. Na vile tumeona ya kwamba mambo ya damu, tukaona damu ndio ilileta ukombozi kwetu. Haikukuwa damu ya kondoo ama ya mbuzi, ile ilileta ukombozi kwetu, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba damu ya mbuzi ama kondoo ilikuwa inafanya kufunika, haikukuwa inaosha makosa. Kazi yake ilikuwa ni kufunika, kumaanisha ya kwamba kama kungetafutwa kitu ya kupangusa vizuri, ingeonekana kile kilikuwa kimefungiwa pale ndani. Lakini wakati hii damu ya Yesu Kristo ilikuja, ikakuja ikaosha dhambi zetu, akakufa pale msalabani, tunahesabiwa kama watu ambao hatujawahi fanya kitu. Amen. Kwa sababu haiwezi ikaonekana record ya kile kilikuwa kimefanyika. Amen. Hata ikitafutwa pande hii na pande ingine haiwezi ikaonekana, kwa sababu ile ilikuja ikaosha, na maandiko inasema ya kwamba na akatupa katika ziwa la kusahau. Amen. Ndio maana nao wokovu wetu unatokana na damu. Amen. Na kila mtu yoyote ambaye anataka kuokoka katika kila kizazi, mtu yule huwa anahitaji damu. Amen. Na ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama mtu anataka wokovu, wokovu bila hiyo damu si wokovu. Amen. Kwa sababu damu ndio inakuja kuonyesha ya kwamba hii ni mali ya Mungu, aligharamia, alinunua, hawa ni watu wake, aliwanunua kupitia ile damu. Amen. Na hata wacha hivyo, hakuna hata hivyo ushirika wowote ambao Mungu anathibitisha kama ako ndani ya ule ushirika bila kukuwa na damu pale. Lazima kukuwa na damu pale, inaonyesha ya kwamba hii ni property ya Mungu, aliwafia. Amen. Na wao wako pale wakiwa si watu wa mtu, lakini mali ya Mungu. Ndio maana tumeahidiwa ya kwamba katika hiki kizazi cha mwisho ya kwamba ni Mungu atakuwa ni yeye akiendelesha kanisa lake. Amen. Si mawazo ya mtu inaendelesha kanisa la Mungu. Ni Mungu akiendelesha kanisa lake kupitia Roho wake Mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Na ndio unaona ya kwamba wakati wana wa Israeli walijua ya kwamba na siku imefika, Mungu ambaye amesikia kilio chenu. Amen. Mungu anamchukua Musa. Amen. Anaambia Musa vile atafanya akienda pale. Si Musa alikuwa anajiambia vile anafaa ataenda kufanya. Amen. Ni Mungu anamtolea mashauri, anamwambia ya kwamba na wakati utaenda pale, amen, utafanya hivi na hivi, kwa sababu Musa yeye ndiye alikuwa sauti ya Mungu akiwa mahali pale, na hivyo ndivyo Mungu anafanya katika kila kizazi.
Amen. Mungu hata kama roho wake anaongoza pale, huwa anaweka mtu pale kila wakati. Mtu yule ni kuonyesha ya kwamba Mungu ako pale na atatumia mtu yule, atatumia kinywa chake ama mwili wake kujidhihirisha ya kwamba ni yeye yuko pale. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana hata hivyo tuko na kitu inaitwa fivefold ministry. Amen. Ndio ukitembea katika kila kanisa unapata ya kwamba pale kuna mhubiri. Amen. Unapata pale kuna pasta, na kazi ya pasta ni kuonyesha watu njia, kwa sababu Mungu amemfanya kuwa channel cha Mungu kutumia ili kuweza kusimama na lile kusanyiko ambayo Mungu amempea na kuwaonyesha njia ili hao watu waweze kufuka. Amen. Kwa hivyo naye huyu anafaa kukuwa ni mtu ambaye Mungu aliteua. Amen. Ili kuonyesha watu ile njia ambayo inafaa ama ile njia ambayo inastahili. Amen. Kwa sababu hayuko pale kijina. Pasa akuangi kanisani kijina. Ijulikane kanisa lenyewe liko na mchungaji. Amen. Kama ni apostle hayuko pale kijina apostle. Kama ni evangelist hayuko pale kijina evangelist. Amen. Ako pale ili Mungu aweze kumtumia, Mungu akaonyeshane mapenzi yake. Amen. Naye akifuata ile njia Mungu ambaye anamuonyesha. Bwana tusaidie sana. Hivyo ndivyo nasema ya kwamba Musa alikuwa anategemea vile Mungu alikuwa amemwambia. Amen. So unaona ya kwamba kulingana na hizo huduma ambazo Mungu amepeana kwetu, kila huduma inafanya kazi yake. Amen. Na kila huduma iko na msaada, iko na usaidizi katika maisha ya kila, katika kusanyiko. Amen. Kwa sababu Mungu amezipeana ili ziweze kufanya kanisa likuwe kamilifu, ili wana na binti za Mungu wakaweze kukamilika. Ndio maana Mungu amefanya hivyo. Amen. Kitu kingine Mungu amefanya pale ni kwa sababu kuna chakula kilikuwa kimewekwa store katika ghala. Amen. Wakati nabii alikuwa hapa akihudumu, aliambiwa na Mungu, chukua hiki chakula uweke katika ghala ama katika store. Amen. Na akaenda akaweka pale. Baada ya kukiweka pale, akaondoka, akaachana na kile chakula kikae pale. Lakini akikukuwa kiendelea kukaa pale, akikukuwa kikae pale milele. Amen. Mungu alikuwa anajua ya kwamba kuna kinafaa kukuja kutolewa. Majira ya kutolewa ikifika, kinafaa kutolewa na kifanye kazi yake na kipeane msaada wake. Amen. Kwa hivyo kupitia zile huduma, ndio maana ninasema ya kwamba pastor si pastor jina, apostle si apostle tu jina, na evangelist si evangelist tu jina. Amen. Ni mtu Mungu amemweka katika nafasi yake ili aweze kuleta picha ya Mungu ama aweze kuleta kile Mungu alikuwa ameweka ili kikuja kupewa watoto wake. Bwana tusaidie sana. Tunajua ya kwamba nabii amekuwa pale katika hiki kizazi ambacho kinaitwa cha Laodikia, na hata hivyo tunajua ya kwamba huduma yake, alikuwa na huduma mara mbili. Alikuwa na huduma wa kurejesha imani ya wana katika imani ya mababa zao. Bwana atusaidie sana. Na kutoka pale afunue siri zile ambazo zilikuwa zimefichwa. Na hapo ninaweza rudi niseme hivi namna hii ya kwamba zile siri nabii alikuwa anafunua zilikuwa zinafunuliwa wana peke yao, wale wamerejeshwa na kule ujumbe. Kwa hivyo step ya kwanza ilikuwa ni urejesho. Amen. Hakuna vile itakuwa ya kwamba haujapokea kurejeshwa. Amen. Alafu siri inafunuliwa kwako. Bwana tusaidie sana.
Unarejeshwa, siri inafunuliwa kwako, kwa sababu siri ni ya wana. Amen. Nataka kusema hivi tena ya kwamba ule ujumbe ambao ulikuja kwetu au kukuwa unakuja kufanya watu wana. Amen. Kazi ya ujumbe ulikuwa unakuja kurejesha watu tayari. Bwana tusaidie sana. Walizaliwa wakiwa wana katika ufalme wa Mungu. Amen. Ndio maana tunasema ya kwamba ufunuo si kufikiria ama kuunda kitu chako. Amen. Kwa sababu lazima ukuwe umetokana na mwenye kupeana ufunuo. Amina. Lazima ukuwe umetokana na mwenyewe mwenye ufunuo. Na ndio maana neno linasema ya kwamba na wale Mungu ameupeana kwao, amewafanya senda ama kihini cha ule ufunuo. Amen. Na wakati tunasema juu ya ufunuo katika nyakati za mwisho, tunanena juu ya kile Mungu alikuwa ameficha, lakini amekuja kukifunua. Amen. Na ukumbuke Yesu akasema hivi ya kwamba wakati alikuwa anashukuru Mungu, akasema ya kwamba Bwana ninakutukuza, Bwana ninakuinua, kwa maana mambo haya uliyaficha watu wakubwa wenye hekima na wamejulikana, lakini ukakuja kuyafunua kwa watoto. Amen. So si unaona ya kwamba siri haifunuliwi kila mtu. Lazima mtu huyu kwanza akuwe ni mtoto ambaye alikuwa amezaliwa akiwa mtoto. Bwana tusaidie sana. Na wakati tunaelewa ile historia ya tai mdogo na mama yake, tunaonyesha ya kwamba tai yule pahali aliaguliwa akiwa tai, hata kama alikuwa katikati ya kuku, hata kama alikuwa amezaliwa pamoja na kuku, ni yai lilikuwa limewekwa pale, kwa sababu kazi ya Mungu alikuwa anataka tu, kazi ya ile yai ilikuwa inatakikana tu ionekane ya kwamba imeaguliwa. Amen. Na kupitia pale haikuwa inamaanisha ya kwamba ati kwa sababu ilikuwa katikati ya kuku, kuku aendelee kuilea na akuja kuku kuibadilisha ifanyike kuku. Kuku hangeweza kufanya hivyo. Amen. Kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kulea, haikukuwa kubadilisha. Amen. Hakuna chochote kile Mungu aliweka ndani yetu kinaweza badilishwa. Hakuna chochote kile Mungu alitukusudia. Hakuna mtu hapa duniani, hakuna chochote hapa duniani kinaweza badilisha hali yetu ya kile Mungu alitufanya. Hakuna mahubiri hata kama inakaa namna gani, hakuna mafunzo hata kama inakaa namna gani, ndugu dada, inaweza kukubadilisha ya kile Mungu alikuwa amekukusudia, kwa sababu tulitoka tukiwa hivyo katika mawazo ya Mungu. Amen. Kwa hivyo kama tulikuwa wana wa Mungu, hatuwezi badilishwa tukakuwa kitu kingine. Amen. Ndio maana nasema ya kwamba huyu kuku hangebadilisha ule tai wafanane, hata hangembadilisha ati tabia zake ili aweze kukua kama au vifaranga zingine ambao alikuwa na wao. Amen. Kile alifanya, alimweka katika malezi. Amen. Lakini ile kitu najua na yule tai ndogo ni ya kwamba alikuwa saa ingine anachanganyikiwa, kwa sababu sauti ingine ambayo ilikuwa inatolewa na kuku hakukuwa anaielewa. Amen. Na hakukuwa anashika vile kunasemwa. Bwana tusaidie sana. So kuna wakati sauti ilikuja ikimuita na akaanza kusikia hiyo sauti, ikiwa sauti inamvutia sana. Amen. Amekuwa katikati ya kuku, hajavutiwa vile na sauti ya kuku kama ile sauti ambayo alisikia siku moja ikipigwa kutoka juu. Haikukuwa inapigwa kutoka chini, ya kuku alikuwa anapiga akiwa chini, lakini ile sauti alisikia.
na ikamuita kutoka chini, ilikuwa inatoka juu. Bwana tusaidie sana. Na kitu kingine ambayo naweza sema kutoka pale ni ya kwamba wakati alisikia ile sauti, amen, mwenye alikuwa anatoa ile sauti hakukuja kutangamana na kuku pale, ndio akitoa ile sauti isikike vizuri na yule mwanatai mdogo, amen. Alienda akasimama pahali, akajua ya kwamba ile sauti atatoa akiwa hapo juu, yule mwanatai mdogo ataisikia na atarespond, ataishughulikia ile sauti. Amen. So wakati alisikia, alisahau ni nini kuku anafanya, alisahau vile wamekaa wakifunzwa na kuku mara moja, na akataka kufuatana na ile sauti, kwa sababu ni sauti ambayo ilikuwa inamuhusu, ni sauti ambayo ilikuwa inahusiana na yeye. Amen. Kwa hivyo tulizaliwa tayari tukiwa wana wa Mungu, hata kama tulipita njia gani, hata kama tuliletwa na wazazi wanakaa namna gani, tulizaliwa tu hivyo. Na hata inaweza ikawezekana ya kwamba hata wale walituleta hapa duniani hawana uhusiano na ile sauti ambayo tulisikia. Bwana atusaidie sana. Naamini tunampenda Bwana. So ndio maana tunaona na tunasema ya kwamba tunaishi katika kizazi Mungu anajitukuza na Mungu anajidhihirisha kupitia watoto wake. Amen. Na katika kila majira Mungu amekuwa akifanya hivyo. Anachukua mtu anajidhihirisha ndani ya yule mtu. Wakati Mungu alitaka ya kwamba wana wa Israeli wafuke na waingie katika nchi ya ahadi, Mungu akijua ya kwamba Musa sasa hayuko, Musa amefika mwisho wa safari yake, Mungu aliinua Yoshua. Na wakati Mungu alimuinua, sikiza hapa sasa, kila kitu chochote kile kilikuwa kinahitajika ili Joshua asaidie hawa watu wafuke, Mungu alikuwa amekiingiza ndani ya Joshua. Bwana tusaidie sana, ili awasaidie waweze kufuka. Mungu alikuwa ameweka kila kitu pale, akijua ya kwamba hii inatosha. Amen. Kuweza kusaidia hawa kufuka kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana tujalie sana. Na naweza tena kusema hivi ya kwamba chochote kile tulikuwa tunahitaji, amen, katika wakati huyu Mungu tayari amekuwa amekipeana. Bwana tusaidie sana. Chochote kile tungehitaji ili tuweze kukamilika, chochote kile tungehitaji ili tufanyike kile Mungu alikuwa amekusudia katika majira haya, nasema hivi ya kwamba na kimepeanwa. Amen. Si ati Mungu anangojea kupeana, si ati tunajitayarisha ili tuweze kupewa. Tayari imepeanwa. Mungu amekiweka ili kikaweze kutusaidia, amekipeana ili kikaweze kutusaidia. Amen. Na Mungu anakionyesha kupitia watu. Amen. Ndio maana tunanena juu ya huduma tano ambazo ni mtu ambaye Mungu alimteua, ambazo ni mtu ambaye Mungu amemuweka katika position yake ili kuleta mapenzi ya Mungu hapa duniani. Si mapenzi ya mtu, mapenzi ya Mungu hapa duniani. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo kupitia zile huduma Mungu anajidhihirisha, ama Mungu anatoa ama anaonyesha kile alikuwa ameweka. Amen. Ama kile amekuwa amewekea kanisa kupitia zile huduma anaendelea kudhihirisha ama kuonyesha. Ndio maana ya kwamba Mungu atujalie na atusaidie sana ili tukaweze kila mara kukaa chini ya huduma kama hiyo, kwa sababu hiyo huduma inatufanya ili tuweze kukamilika. Bwana tusaidie sana. Tunajua ya kwamba kuna quote inasema ya kwamba katika huyu wakati Mungu atatufanya kukuwa wakamilifu. Katika huyu wakati Mungu amepeana ujumbe wa kutubadilisha miili. Katika huyu wakati ndio wakati wa unyakuzi. Bwana tusaidie sana. Mambo yale yamenenwa na nabii yako katika vitabu, yako pale. Bwana tusaidie sana. Na wakati nabii alikuwa hapa, kuna wakati alikuwa anasema ya kwamba nguvu za kubadilishwa mili siko katika vitabu ama siko katika kanda. Bwana tusaidie sana. Hapo kuna kitu nataka kusema. Nataka kusema hivi ya kwamba ili itufikie, iliwezekana iwekwe ndani ya vitabu ama ndani ya kanda. Amen. Lakini ile kitu ingine nitakuonyesha pale ni ya kwamba wakati tutabadilisha mili, vitabu baki zikiwa vile. Kama vitabu zimeseheka, utaona bado zikiwa zimeseheka. Na kama vitabu hazina uhai, sitambaki zikiwa hazina uhai. Amen. Lakini kwa sababu hiyo ni quote, kwa sababu ni neno imenenwa na ikapitishwa katika vitabu. Amen. Moja ya siku hizi tunatazamia kuona ya kwamba ile quote ikiwa hai, ikiwa sasa si vitabu. Amen. Na sasa hapo ndipo tunasema hivi sasa ya kwamba imani ya kunyakuliwa hivi sasa imefichwa ndani ya bibi harusi. Amen. Imani ya kubadilishwa mili hivi sasa imefichwa ndani ya bibi harusi. Amen. Kwa sababu najua ya kwamba kuna mtu anaweza sikia ya kwamba imefichwa ndani ya kanda na ndani ya vitabu. Atie bidii sana kusoma vitabu, na kusoma vitabu si vibaya. Amen. Ni vizuri, kwa sababu hata wakati Mungu alitaka kujidhihirisha kwa yule Mwethiopia, amen, alienda akapatikana na Filipo akisoma kitabu. Si ni kweli? Alikuwa anasoma kitabu, lakini Filipo akamujia akamuuliza ya kwamba na hiyo unasoma, unaelewa kile unasoma? Mwethiopia akamwambia ya kwamba sasa na kama sina mtu, amen, wa kuweza kunifunulia, nitaelewa namna gani? Amen. So ikionyesha ya kwamba wakati Mungu anaweka mtu hapa, amen, kusoma na sema ni kuzuri, kusikizakana ni vizuri na inafaa hivyo. Amen. Hata Rebeka ndio aweze kuelewana na Elieza, si alisoma kwanza, si alisikiza kwanza? Si Elieza alikuwa ni kanda, si alisikiza kanda, si ni kanda alisikiza kwanza? Lakini ni nini kiliweza kupenya ndani ya moyo wa ule msichana? Amen. Mpaka kikakoroga kitu kingine ambayo ilikuwa pale. Tunaona nayo hata ukisikiza ile kanda kama haina kitu cha kukoroga pale, tunaona ya kwamba haitawezekana. Amen. Kuna kitu pale inafuta ingine, na ni Mungu anaweka hiyo kitu ya kufuta hiyo ingine pale. Amen. Kama hakuna, hata ikishindiwa mara 100, hata ikishindiwa sijui mara ngapi, tunaona ya kwamba kwa sababu hakuna kitu inashikana na hiyo, tunaona ya kwamba itakuwa haiwezekani. Bwana tusaidie sana. Tunaona ya kwamba itakuwa ya kwamba hata uelewi ni nini kinasemwa. Amen. Itakuwa ya kwamba hata tai akipiga baragumu hautaweza kuelewa hiyo ni nini ama ni nini kinanenwa pale. Labda utasema ya kwamba na nikasikia sauti mzuri ya kitu ambacho kilikuwa kinapiga sauti hapa juu. Amen. Na nikaona nifuate kwa sababu ilikuwa ni sauti mzuri. Amen. Na hata hivyo si ati huwa tunafuata ujumbe kwa sababu tulisikia ni kitu mzuri. Tunafuatana na ujumbe kwa sababu ujumbe ni sehemu yetu. Tunafuatana na neno kwa sababu neno ni sehemu yetu. Mungu amekuja kutuonyesha ya kwamba sisi na ile neno ambao alikuwa amenena. Tuko kitu kimoja na tuko hapa ili tuweze kudhihirisha hiyo Mungu ambao alikuwa amelinena. Amen. Na ndio maana nilikuwa nasema ya kwamba na katika hiki kizazi tumetunukiwa sana sana sana. Amen. Angalia wakati wa Musa. Wakati moja Musa akasema ya kwamba na nataka kuona Mungu akiwa amenitembelea. Na wakati Musa alikuwa pale akisema nangojea Mungu sababu najua atakuja kunitembelea, akasema ya kwamba nikiwa pale nikaona mgongo wa mtu umepita. Amen. Nilikuwa natazamia sana kuona uso wake. Amen. Lakini hakuweza kuona, akaona mgongo umepita. Amen. Katika nyakati zote saba za makanisa watu wamefanya kusikia kuhusu Mungu. Amen. Watu wameona madhihirisho kidogo kidogo ya kiungu. Amen. Ni sawa na kuona mgongo. Amen. Lakini katika kizazi hiki tumetunukiwa, hatuoni mgongo, tumeuona ule uso wake. Amen. Umepigwa picha, watu wamekosa kuelewa, watu hawatambui hata ni nini leo, hata baina ya waamini wengine ni kweli wanaijua kama picha. Amen. Ukiwauliza ni nini, watakwambia ya kwamba ni Kristo alipigwa picha. Amen. Na picha likawekwa kule kunaitwa Washington DC. Na hata natumainia labda ya kwamba tu ile picha iko tu pale. Amen. Na kwa sababu inafurahisha waaminio, kwa sababu ni Kristo, ili waalike Kristo katika nyumba zao, na wao wamechukua ile picha wakaweka pale. Nataka kusema hivi ya kwamba na ijulikane hivi ya kwamba kuweka ile picha ni vizuri pale, hata kuweka picha ya Yesu yule alikuwa amechorwa na Hoffman ni vizuri katika nyumba yako, kwa sababu inaonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Lakini pia nataka kusema hivi, Kristo yule alishuka akionyesha uso wake, akionyesha mapua, akionyesha macho yake. Kristo yule yule mwenyewe, nataka ujue ya kwamba si picha, ni Kristo mwenyewe akija kujipatia mwili. Amen. Na kama hatajipatia mwili ndani mwako, amen, hata uweke hizo picha sijaya kwako, na ni vizuri, si vibaya sikiwa siko pale, hata uweke sijaya kwako. Amen. Hata ukisitazama ukuwe unafurahia, kama hajapata makao ndani ya moyo wako ni bure tu, ndugu dada, haitakusaidia. Itakuwa ni kama ni mtu tu ambaye ni kitu imekupendeza na ukaweka tu pale, lakini hajapata nafasi katika moyo wako. Maana ya yeye kushuka malaika mkuu. Amen. Maandiko inasema katika Ufunuo 10, amen, mstari wa kwanza inasema ya kwamba wakati alikanyanga hapa alikuwa na kitabu ambacho kilikuwa kimefunuliwa. Wakati huo kitabu hakikuwa kimefungwa, kilikuwa kimefunuliwa. Amen. Na kikiwa kimefunuliwa hivyo, akasema ya kwamba wakati alikanyanga baharini na nchi kavu, amen, alikuwa kile kitabu anataka kukipeana na alikipeana. Amen. Alipeana kwa mjumbe ambaye alikuwa hapa duniani. Amen. Aswa kile kitabu. Amen. Kama unaweza kujua aswa ile kitabu na maana ya ile kitabu, amen, ilikuwa ni yule alikuwa amepigwa picha pale, kwa sababu yeye na kile kitabu walikuwa kitu kimoja. Kwa hivyo ni yeye alijipehana kwa yule mjumbe. Amen. Na yeye yule mjumbe wakati alianza kutangaza ujumbe hapa, ni nini alikuwa anatangaza? Ni kile kitabu ambacho alikuwa amepewa, ndicho sasa alikuwa anakifunua, kwa sababu kilikuwa na ufunuo pale ndani. Kitabu chenyewe ni ufunuo. Kristo akiwa ufunuo, ama akiwa kile kitabu, yeye mwenyewe ndiyo ufunuo. Bwana atusaidie sana. Lakini wakati ule mjumbe Alikuwa anazunguka hapa akinena ile neno. Amen. Ilifurahisha watu wengi na ilipendeza watu wengi. Lakini naweza nikasema hivi ya kwamba hata makusudi tu ya ile neno si ati haswa ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka ifurahishe watu wengi. Alikuwa tu anataka likutane na watu wafanyike kile kinanenwa pale. Bwana tusaidie sana na hao. Amen. Si wale walisikia na wakafurahia na kufuata kwa sababu walifurahia. Utaweza kupata ya kwamba hawana tofauti na wale walilishwa na Yesu na wakamfuata kwa sababu waliona ya kwamba ana chakula, hawana haja ya kuhisi njaa. Amen. Maana ya Yesu ili aweze kupeana chakula, lengo lake haswa si ati ni chakula tu alikuwa anataka kupeana. Amen. Lakini alikuwa anafanya kufutia watu. Amen. Ujumbe ulihudumiwa katika njia ya kuweza kufuta watu. Amen. Lakini haswa kabisa sana si ati tu watu wafutwe, ni watu wakuje wafanyike ule ujumbe. Lakini watu hawangefanyika ule ujumbe kama hawakukuwa sehemu ya ujumbe. Amen. Haswa kabisa ilikuwa ujumbe ni kwa wale watu ambao walikuwa teule, au ndio ilikuwa na maana kwao. Amen. Kwa sababu hata ukiona ni mzuri, hata ukisikia ni mzuri, na baadaye hautalete kile Mungu alikuwa amekusudia, imekuwa ni mzuri na nini? Amen. Ukiona chakula ni mzuri kwako, na hata ukikula hauna vitamini ya kile chakula, maana ya kile chakula ni nini? Amen. So unaona ya kwamba kwa sababu Mungu aliteua neno na akateua watu wa kuamini lile neno, na akajua ya kwamba watu wale watakuwa wanataka kuona Mungu akijidhihirisha kabisa. Ndio maana hivi sasa amekuja katika uso. Amen. Na pale katika uso hapo ndio unapata pale ndani kuna mawazo ya Kristo. Ndio maana unaona ya kwamba kanisa inaendelea katika mawazo ya Kristo, kwa sababu kanisa lenyewe watakatifu, Kristo ameweka yale mawazo pale, na tunaendelea katika yale mawazo tukidhihirisha Kristo kupitia mawazo yake, kupitia neno lake. Na ndio maana neno linasema ya kwamba bibi harusi ako na mawazo ya Kristo na anafanya kulingana na neno. Amen. Kwa sababu amerejeshwa. Wakati Adamu alikuwa katika bustani ya Edeni, Adam wakati alikuwa pale kabla hawajaanguka, alikuwa na mawazo ya Kristo. Amen. Alikuwa na hiyo mawazo, ilikuwa inamsaidia kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya vile Mungu angefanya. Amen. Na hapo ndipo bibi harusi amesimama hivi sasa kufanya vile Mungu angefanya akiwa hapa duniani. Kama ni Mungu angekuwa amesimama hapa, amen, afanye hivyo Mungu angefanya. Bwana msaidie sana, kwa sababu yale mawazo, amen, yako ndani yetu, kwa sababu nia yake iko ndani yetu, kwa sababu tumefanywa, amen, watu wa kudhihirisha Mungu hapa duniani katika majira haya. Bwana atusaidie sana. Naamini tunampenda Bwana, naamini ya kwamba tunaendelea. Amen. Ni vyema sana kuona wakati tunaongea juu ya urithi, ni nini Mungu alikuwa ametuwekea na Mungu alikuwa anataka tufanye nini na kile alikuwa amepeana kwetu. Amen. Mimi siamini ya kwamba kama Mungu anaweza sema ya kwamba amepeana kitu, ajuange tu alipeana. Huwa anapeana na makusudi. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana tunaweza sema ya kwamba katika wakati huyu hakuna mabishano.
Hakuna wakati wa kushindia ku debate na mtu, Mungu atafanya ama hatafanya. Ndugu dada, usiharibu wakati wako ukifanya kitu inakaa hivyo. Amen. Kama mtu aamini ya kwamba vile Mungu alisema anaweza, usishindie kudebate naye kwa sababu utaharibu wakati. Hata mtu aanze kukuambia ya kwamba mambo hii ingine ilikuwa ya nabii na ingeweza kufanyika na mtu, usishindie kudebate na mtu kwa sababu aoni ya kwamba Mungu alitumia nabii na nabii anasema ya kwamba nitapitia hii njia tena. Amen. Kuonyesha ya kwamba kile alifanya akiwa ndani ya nabii, kuna watu atafanya nao hivyo tena hapa duniani. Amen. Mungu yule yule alikuwa ndani ya nabii akijitukuza na kujidhihirisha kupitia watu tena hapa duniani, na akionyesha ya kwamba yeye ndiye yule sawa jana, leo na hata milele. Amen. Kwa sababu vyombo zile ambazo alikuwa ameteua ziko sasa hapa. Amen. Na kile alikuwa ameweka ndani yao anakitoa hivi sasa, ndio aonyeshe Mungu ni nani. Kuna pahali neno linasema ya kwamba na Mungu atakuja kujidhihirisha. Amen. Akionyesha yeye ni nani, akionyesha tabia zake, akionyesha vile anaishi. Atafanya hivyo kupitia nini? Si atafanya hivyo kupitia watu. Watu ndio watadhihirisha tabia za Mungu, iweze kujulikana tabia za Mungu, iweze kujulikana Mungu ni nani. Amen. Ni ufunuo wa neno unafanya hivyo, kwa sababu ule ufunuo ndani ya watu unafichuliwa ama unafunuliwa. Amen. Na wakati unafunuliwa ni Mungu yule akionyesha tabia zake. Amen. Akionyesha yeye ni nani na vile angependa hapa duniani watu waishi, na vile angeweza kazi yake hapa duniani. Amen. So siko mbali na kumaliza, lakini nilikuwa nataka kusema hivi. Yesu akiwa hapa alikuwa ile neno ambalo alikuwa amenenewa likijidhihirisha ama likijitukuza. Ndio maana neno linasema ya kwamba he was the fullness. Alikuwa ni uungu wote ambao ulikuwa ndani mwake. Alikuwa chochote, akidhihirisha chochote kile Mungu alikuwa amenena kumhusu. Wakati alitoka hapa na akaenda, hata wakati unasikia akisema ya kwamba na mambo yale siyayafanya, hajayafanya. Amen. Yatakuja kufanyika. Bwana tusaidie sana. Ni kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba kile yeye mwenyewe, ile sehemu yake yeye mwenyewe ambayo ilikuwa imenenwa atakuja kutimiza, tayari ametimiza. Amen. Na hangetimiza sehemu ya ambayo si yake. Bwana tusaidie sana. Ile sehemu si yake, hiyo alifanya kuachana nayo. Amen. Akijua ya kwamba kuna mtu mwingine ama watu wengine, na wacha niseme watu, kwa sababu wakati mbegu inawekwa katika ardhi, wakati inachipuka tena, wakati inaleta mazao, hailetagi kamoja, kama vile iliwekwa ikiwa kamoja, inaleta mingi. Kwa hivyo alikuwa anajua ya kwamba kazi zile hakufanya zitakuja kufanywa, na ndio maana ananena akisema ya kwamba na kazi zile nisifanyazo, si kazi zile tulikuwa tunafanya, kazi zile nisifanyazo mutakuja kusifanya, mutakuja kusifanya. Tunaona sasa hapo si mtu mmoja, mutakuja kusifanya. Amen. Kwa sababu ni mimi nitakuwa ndani yenu, nanyi mtakuwa ndani yangu. Amen. Kwa hivyo aswa kile kilikuwa kinanifanya nifanye zile kazi, hicho ndicho kitakuwa ndani yenu, na hicho ndicho kitawawezesha kufanya zile kazi. Amen. Kwa hivyo pahali sikumalizia, nyinyi mtakuja kumaliza. Amen. Na ujue anaongea na watu ni kama ni watu tu ameketisha chini hivi. Amen.
Vile unaweza keti tu chini na mtu hivi, ni kama ule mtu amekaa hapa na wewe umeketi hapa. Amen. Na anamuongelesha na anahakikisha ya kwamba hivi anaongea, huyu mtu anasikia. Amen. Alikuwa anafanya hivyo, na wakati ule ananena hivyo. Amen. Tulikuwa ndani yake. Bwana tusaidie sana. Ni ile tulikuwa hatujadhihirishwa. Amen. Lakini kwa sababu alinena, na sisi ile neno alinena, tukiwa ndani yake, tunaitikia tukiwa ndani yake, na tunakubaliana tukiwa ndani yake, tunaitikiana pamoja. Amen. Sisi ni sehemu ya kile alikuwa amenena, kwa hivyo ndio maana tunatimiza ile sehemu. Amen. Kwa sababu tuliongea pamoja na yeye. Amen. Tumadhihirisho ya kile alikuwa ananena. Bwana tusaidie sana. Na katika vizazi manabii wakaja nao wakinena, ama wajumbe wakaja wakinena. Hawakuwa wanajua watu wale ni akina nani, lakini nakaa ni kama ni watu waliketi chini wakasema sana, na hii tutakuja kufanya. Amen. Na wakati nafikia ili waweze, ili sasa ionekane kile walikuwa wamesema watakuja kufanya, inaanza kudhihirishwa. Watu hawa wanatokea, wanaanza kukifanya. Amen. Ndio sasa unaona neno tu huwa inaenda kwa neno, uhai huwa unaenda kwa uhai, neno inaenda tu kwa neno. Amen. Na kile si neno kinaenda tu kwa kile si neno. Bwana tusaidie sana. So usishangange ukiona wakati huu kuna mabishano mingi, hii na hii na hii inaweza kuwa na hii haiwezi kuwa. Usishangae ni nini. Neno huenda kwa neno. Life connects with life. Amen. Na kitu si uzima. Ujue ya kwamba huwezi ukaiunganisha na uzima, kwa sababu haziwezi zikaelewanwa. Bwana tusaidie sana. Lazima uzima uhakikishe ya kwamba umeunganishwa na uzima. Uzima uwekwe katika uzima, ule uzima uweze kujidhihirisha. Uweze ukaunganisha uzima na kifo, hautaonekana. Unauweka pahali kuna uzima ili uzima ule uweze kuonekana. Kwa hivyo neno la Mungu kwetu ilikuwa ni uzima. Neno la Mungu kwetu ilikuwa ni uzima wa Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo ule uzima ulikuja kupitishwa katika uzima mwingine. Amen. So tumadhihirisho ya uzima wa Mungu katika nyakati za mwisho, tumadhihirisho ya chochote kile Mungu alikuwa amenena wakati alikuwa anakinena akiwa ndani ya Yesu. Amen. Na wakati alikuwa ndani ya manabii, na wakati alikuwa kule kwingine kote, kile alikuwa ananena. Amen. Hata manabii naweza sema ya kwamba hawakukuwa wanajua aswa exactly vile kitakuwa exactly, lakini Mungu anawaacha waseme kwa sababu inafaa isemwe. Amen. Lakini aswa exactly vile itakuwa hawangejua. Bwana tusaidie sana. Na wacha nikupee mfano kidogo wa Eliezer na Rebeka. Baada ya kumfikisha pahali kuna Isaac, Eliezer kufikisha Rebeka pahali kuna Isaac. Unajua ya kwamba Isaka na Rebeka wao ndio waliingia nyuma ya hema bila Eliezer. Amen. Kwa hivyo nyuma ya hema alikuwa anajua ya kwamba wataingia pale, na kwa sababu ni bibi na bwana, labda baadaye uhai utaonekana, lakini kile kilikuwa kinaendelea pale ndivyo zenyewe, na kile kilikuwa kinaendelea pale zilikuwa zinajulikana na watu wawili, Isaka na Rebeka. Bwana tusaidie sana, kwa sababu wao ndio waliingia nyuma ya hema. Naamini tunapenda Bwana. Kwa hivyo hawakukuwa wanajua aswa exactly. Walikuwa wanajua ya kwamba Mungu atakuja kujidhihirisha, atatumia bibi harusi kuonyesha yeye ni nani, ama kuonyesha ama kudhihirisha neno la wakati. Atatumia bibi harusi mteule wa wakati wa mwisho. Hivyo walikuwa wanajua.
Bwana tusaidie sana. But the details ya pahali huyu bibi harusi na bwana harusi wamepitia, wao wawili hao ndio wanajua. Bwana tusaidie sana. So tuko hapa katika hizi nyakati za mwisho tukiwa watu wa kumalizia, tukiwa watu wa kuonyesha mawazo yote ya kile kilikuwa ndani ya Mungu, tukiwa tunaonyesha plani ya Mungu ama mpango wa Mungu katika mawazo yake. Huu wakati wote Mungu alikuwa hajulikani ni nani, na alikuwa hajulikani amepanga namna gani, na alikuwa hajulikani vile ati atakuja kufanya wakati wa mwisho. Tuko hapa, amen. Hiyo yote tukionyesha ama hiyo yote tukidhihirisha, kwa sababu hatuna wakati mwingine tena. There is no more time. Hakuna wakati tena wa kusema hii itaonyeshwa wakati fulani na hii nayo itaonyeshwa wakati fulani. Bwana tujalie sana. Yote Mungu anaionyesha ama anaidhihirisha kupitia sisi bibi harusi wa wakati wa mwisho, na ndiyo maana tunaambiwa ya kwamba na tunaonywa tukiambiwa ya kwamba hapa hakuna uigaji. Amen. Kazi ya Mungu katika wakati wa mwisho haina uigaji. Bwana tujalie sana. Hata huduma ya Mungu katika wakati wa mwisho haina uigaji. Amen. Kwa sababu tunajua ya kwamba kuna watu katika huduma tano wanaweza kujiweka pale, amen, jina pale, lakini hata hivyo unaona ya kwamba ni jina tu liko pale, mtu na jina pale, lakini hata hivyo tunajua ya kwamba kwa sababu ni wakati wa kila mtu kuplesiwa ama kuwekwa katika nafasi yake, unaona ya kwamba ni jina liko pale, lakini si blessing ya mtu. Amen, si nafasi yake. Bwana tusaidie sana. Ila tunajua ya kwamba mtu nje ya nafasi yake, kwa sababu ni wakati wa kila mtu kuingizwa katika nafasi yake, hawezi kukamilisha wana na bidii za Mungu. Amen. Na ni wakati wa ukamilifu kukamilishwa na kila kitu Mungu kukiweka katika laini yake, kile kitu vile kinafaa, kwa sababu neno linasema ya kwamba nothing, hakuna kitu ambacho si kikamilifu, nothing which is imperfect, hakuna kitu ambacho si kikamilifu kitaingia pale. Kwa hivyo unaona lazima tukuje katika njia ya ukamilifu, lazima kila kitu kiletwe katika njia ya ukamilifu, na ndio maana maandiko inasema ya kwamba they without us, wao bila sisi hawawezi wakakamilisha, kwa sababu lazima tutangulie tuonyeshe Mungu kile kilikuwa ni ukamilifu wake na kile kilikuwa ni yeye chote. Lazima tukidhihirishe, lakini lazima tukionyeshanishe ili iweze kujulikana haswa kile Mungu anasema. Bwana tusaidie sana. Naamini ya kwamba tuko pamoja, na ninaamini ya kwamba Mungu atazidi kutusaidia na kutupea neema yake ili tuweze kuendelea na kuzama ndani yake, ama ili tuweze kuendelea kuzama ndani ya ufunuo wa neno lake, kwa sababu ufunuo haswa ndio chakula cha bibi harusi katika wakati huyu. Amen. Si neno tu. Amen. Si ukipokea neno ati mambo yote iko sawa. Bwana tusaidie sana. Elija wakati alienda kwa mwanamke mjane, hakupata unga peke yake, alipata unga na mafuta. Amen. Na hizo ndizo alizidisha. Bwana tusaidie sana. Katika wakati huyu tunahitajika kusimama na neno lote. Kile kinahitajika hivi sasa, hicho ndicho Mungu anatazamia ili tukadhihirishe kile kinahitajika hivi sasa. Amen. Si sehemu zilikuwa katika nyakati za makanisa. Amen. Ni wakati wa ukamilifu.
Amen. Na ndio maana unaona ya kwamba neno tumepewa imebeba ukamilifu wote wa kiungu. Bwana tujalie sana. Kwa hivyo chochote kile Mungu anataka ni mpaka kikaonekane kupitia ili kanisa la Omega. Amen. Kama Alifa Yesu Kristo akiwa hapa alidhihirisha sehemu yake, na lile kanisa yeye mwenyewe alianzisha, Kristo alidhihirishwa. Amen. Wakati wa Omega Kristo atadhihirishwa tena. Amen. Akiwa na utukufu mwingi ndani ya watoto wake, akidhihirisha neno likiwa kamilifu, akidhihirisha mambo yote ikiwa kamilifu, kwa sababu ni wakati wa ukamilifu. Bwana tusaidie sana. Na kupitia huyu ukamilifu tunajua ya kwamba huo sasa ndio unadhihirisha mbegu za Mungu sa wakati huyu wa mwisho. Bwana tujalie sana. Kwa hivyo naamini kila pahali hupo ndugu na dada, naamini ya kwamba umepata sehemu yako kila mmoja wetu. Naamini ya kwamba kila mmoja wetu Mungu amemnenia katika njia yake, lakini utie ya maana sana ya kwamba Mungu anatazama kuona tukiwa tumefanyika neno lile lilipitishwa katika vitabu, lakini likiwa limefanyika watu. Amen. Kwa sababu neno si vitabu, ingawaje tuko nazo. Neno si kanda, ingawaje tuko nazo. Hata tuko na tablet, neno si tablet. Amen. Neno ni kile kiko pale kikiwa kimeungana na mtu. Amen. Kwa sababu yale maneno yalinenwa pale na yakawekwa pale yalikuwa na uhai, lazima yatembee pale kuna uhai mwingine, ule uhai uungane na uhai. Amen. Ndio tuweze kudhihirisha mawazo ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Mbarikiwe kila mtu pahali alipo, na mkuwe na wakati mwema na usiku mwema, na kwa neema za Mungu naamini ya kwamba Bwana akitujalia, kama kuna kesho tutaweza kupatana katika mkutano wa kesho. Kwa wale wa huduma Mungu atawajalia. Naamini ya kwamba pia atawapea neema yake ya kuweza kuendelea, na tutapata faida za hii neno, na tutapata kuendelea kujengeka katika hiyo imani kamilifu. Amen. Kwa sababu ukamilifu, imani kamilifu, unyakuzi, kubadilisha mwili huyu, amen, ni sehemu yetu kuita ndugu zetu na dada zetu wale walilala pale mafumbini katika Kristo. Ni haki yetu kuwaita, kwa sababu sisi katika wakati, amen, Mungu anaendelea kuweka ama kudhihirisha ya kwamba ukamilifu kuna pahali alikuwa ameficha, na ule ukamilifu ndio hata utafanya ahadi zote za Mungu siweze kutimia katika maisha yetu. Kwa hivyo mbarikiwe na mkuwe na usiku mwema na wakati mwema. Tutafika hapo na tutaomba. Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, tutakutukuza na kukusifu, tunakuinua na kukuhimidi jioni ya leo. Tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana, umetujalia ushirika mwema, umekuwa pamoja nasi Bwana, ukituonyesha ya kwamba ni inastahili sana kila mmoja wetu kutazama urithi wetu na kuweza kudhihirisha ule urithi. Bwana, pokea sifa Mungu wetu. Asante kwa ile njia ambayo umenena nayo kwetu. Twazidi kuomba ushindi wako na mkono wako Bwana. Zidi kutujalia Mungu wetu, zidi kututembelea katika njia ya kipekee. Endelea kusaidia wasikilizaji Bwana, wale ambao walikuwa wakisikiza Bwana, naendelea kutuinua pamoja Bwana, na kuzidi kupata ufunuo pamoja Mungu wetu, na kusama ndani ya ule ufunuo. Tujipeana kwako, mambo yote tunaipeana mikononi mwako, tukiamini ya kwamba utakuwa na njia yako ya kipekee. Utazidi Bwana kutembea nasi na kujidhihirisha kupitia kwetu. Wewe ni nani, hali yako, tabia zako Bwana, utajidhihirisha Bwana. Asante kwa kila mmoja wetu Bwana, napeana mambo yote mikononi mwako, nikiamini ya kwamba utazidi kukua pamoja nasi. Tujalie Bwana, na kama kuna kesho tukifikia wakati wa ule ushirika mwingine, Bwana naomba ukatutembelee, ukazidi kujitukuza na kujifunua na kujidhihirisha ndani mwetu Bwana. Naombea watakatifu Bwana, kama kuna yeyote ambao hajihisi vyema, katika jina lako Yesu Kristo, naomba ukapeane uponyaji Bwana na kupeana ushindi juu ya mambo yote, kila aina yoyote ya haja, kila aina yoyote ya shida Bwana, naomba ukaingililie Mungu wetu na ukaweze kuonekana. Nakabidhi mambo yote mikononi mwako, nikiamini ya kwamba Bwana utajitukuza na utakuwa pamoja nasi na tutazidi kukuona Bwana. Yote naipeana mikononi mwako Bwana, na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe na mkuwe na wakati mwema. Amen.